Ndio hilo limzimu limemwingia kakangu. Sijui ni nini kilichomkuta. Mimi jamani, mimi nifanye nini? Mbona watoto wa sasa hivi hamsikii jamani? Ah. Lakini kwa nini nyewe watoto wa sasa hivi mnakuwa hamna stara eh? Makaburini kweli? Ah. Basa, nani umeshindwa kuniomba hata 5,000 tu. Ningekupa ungeenda basi huko unapoenda. Kakangu handsome mzuri, unaenda kwenye makaburini, unaenda makaburini kweli? Mimi nimeshawasamehe. Mimi nimeshasamehe. Niache tu nihangaike naye kakangu. Lakini msije mkarudia tena jamani.
Hodi ndani. Wenyewe.
Karibu.
Ah, asante.
Ah. She.
Naam.
Karibu.
Asante. Asante.
Karibu.
Asante. Wewe vipi tena?
Huyu hali yake ndo kama unavyomuona. Ana siku ya pili. Yuko tu hapo hapo. Haongei, hafanyi chochote. Yeye anaweweseka tu. Wakati mwingine majasho yanamtokwa mengi, kweli anatokwa na majasho mengi sana.
Hebu naomba maji kidogo kwenye kikombe.
Maji. Basa. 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 Basa.
Hawezi kukujibu kitu huyo. Sasa basi, kuanzia muda huu naomba umchukue mrudi kwa Mama Zuena. Namaanisha muda huu, na ukifika mwambie nimeagizwa na Mzee Jongo nimlete hapa tena. Sawa?
Sawa, basi mimi nikajiandae.
Sawa, mimi naondoka.
Simu yako imenishtua sana. Kuna nini tena ambacho kimejitokeza?
Kama hivyo unavyoona mitihani haishi.
Na ndugu yako vipi?
Hayupo sawa kabisa. Na tokea siku ile tulivyokuja hapa mara ya mwisho, Alipoteza fahamu zake, haongei, hafanyi chochote, yeye anatoa macho tu. Kipindi nakupigia simu nilikuwa na mzee Jongo, alikuja kumuona. Alivyomwangalia akasema kwamba huyu kuna mfuska aliufanya kwenye kaburi.
Yaani kiukweli unanichanganya dadangu, kwa sababu sijui yani mimi nakusaidia nini. Yaani unajua kwamba unanipa kitu ambacho siwezi kukusaidia kwa sababu sijui kitu. Yaani sijui kuna nini kinaendelea kati yenu nyinyi au kwa ndugu yako na mimi nahusika vipi yani hapa. Sielewi.
Dada, kuna siku mimi nimekaa na mchumba yake huyu. Akaanza kuniambia, kuna kitu aliniambia hivi, kuna siku alienda makaburini. Walivyoenda kule makaburini, wamesema walifanya mapenzi kwenye kaburi. Lakini mzee Jongo alichokiona, alichoniambia kwamba lile kaburi walioenda hao, inaonekana kwamba lile kaburi ni la dada yako wewe hapa, ili wewe uweze kutusaidia, kwa sababu chimbuko ya mambo yote haya yanayotokea chimbuko lake ni hapa. Kwa hiyo tukifika hapa, wewe ndio unaweza ukatusaidia.
Kumbe ndio maana mzee Jongo ameelekeza mje hapa. Nimeshaelewa kwa nini. Matatizo yote ambayo yanatokea sasa hivi, huyu ndugu yako ndo amejisababishia mwenyewe.
Kivipi?
Yeye mwenyewe ndo amesababisha matatizo. Hivi kweli na akili zako timamu unaweza kwenda kulala na mwanamke juu ya kaburi? Eh? Ulikuwa unawaza nini? Unajua kama wewe umesababisha kifo hapa nyumbani kwetu.
Dada samani, muuaji kivipi? Mbona kakaangu hana historia yoyote mbaya ya kimauaji kama wewe unazungumzia wewe? Dada, mimi nimekuja hapa kuomba msaada tu, lakini kusema ukweli, tokea nimekuwa na yeye anakuwa, mimi ndo nimemlea, sijapata historia yoyote mbaya, hata kumkaba mtu. Hivi inawezekana vipi akawa muuaji?
Yeye mwenyewe atasema na atakiri kama ni kweli au ni uongo ambacho namuuliza au hiyo hali iliyotokea. Wewe hujawahi kuwa na msichana wakati uko sekondari ukamtia mimba huyo msichana, alafu baada ya hilo tukio ukampelekea dawa. Yaani mtoto sio wa kwako, wa watu, na bado bila uoga ukaenda ukampa vidonge ili anywe vidonge itoke mimba, lakini matokeo yake ukaua. Unakumbuka?
Basa,
Ndio nakumbuka.
Kwa hiyo ninasema ukweli au
Unaongea ukweli.
umesikia?
inawezekana vipi? Basa, kwa nini umenificha ukweli kama huu? Kwa nini umekaa kimya na unaendelea kuteseka kila siku? Kwa nini usiniambie? Dada, nikuombe tu kitu kimoja. Najua una uchungu, umempoteza dada yako, umempoteza mtoto wa dada yako ambaye wewe pia ni mtoto wako.
Yaani kinachoniuma zaidi kwamba huyu amesababisha dada yangu mimi aende akajiue. Eh? Haya yote yanayokutana nayo ni malipo ya kile alichokifanya, kwa sababu dada yangu mimi, mtoto wake ambaye aliyefariki, aliyekuwa na mahusiano na huyu ndugu yako, ilikuwa ndo kila kitu kwake. Yaani maisha yake yote yalikuwa hayana thamani mbele ya mtoto wake. Chochote anachokifanya anamwangalia binti yake, na alikuwa anamgharamia sana. Walau yani yeye mwenyewe moyo wake urizike akimwona mtoto wake ana furaha. Na alikuwa anagharamika sana ili kumsomesha mtoto wake na kumtengeneza katika maisha mazuri. Lakini kwa bahati mbaya akakutana na huyu bwana, akamwadaa alivyoweza mpaka yule msichana akapata mimba. Na alipopata mimba akaongeza tena na lingine juu, akachukua vidonge akamkabidhi ili anywe ili ule ujauzito utoke. Lakini kwa bahati mbaya haikuwa dawa ya kutoa mimba, imegeuka kuwa sumu. Yule binti alipofariki, mama yake hakuweza kuvumilia, hakuweza kabisa yani. Kwa tunajitahidi kadri ya uwezo wangu yani, at least kumrudisha kwenye ile hali ya kawaida, lakini hakuna. Mwisho wa siku na yeye aliamua kunywa sumu.
Basa, pole dadangu. Najua una machungu, najua una uchungu, lakini ndio maana nimefika hapa ili kukuomba radhi, haya yote yaweze kuisha.
Unajua alisemaje kwenye usia wake? Kwamba yule ambaye aliyefanya alichokifanya kwa binti yake basi atalipia. Kwa ndio maana leo hii huyu ndugu yako anakutana na matatizo, lakini haya matatizo aliyatengeneza yeye mwenyewe.
Sana.
Unanielewa?
Kwa nini hata hujataka ushauri kwangu? Dada, unataka kuniambia kakaangu hawezi hatopona?
Hayo ni yeye mwenyewe ndio anaweza kusababisha akapona au yeye mwenyewe anaweza kusababisha asipone, kwa sababu kama nilivyosema tatizo hili amelitengeneza yeye mwenyewe.
Najua inauma sana. Umempoteza dada yako, pia umempoteza mtoto wa dada yako, ni mwanao. Lakini ninachokiomba, kwa sababu hii hali imeshatokea na huyu ndio yupo kama hivi tena. Mimi nilikuwa naomba niombee kwa mizimu, kakaangu hawezi kukaa sawa, kwa sababu mimi sijui cha kufanya, sijui nifanye nini. Basi hata sijui kwa nini umeweza kufanya hivi, sijui kwa nini umeweza kufanya hivi. Basi utanishauri
Naamini kama atanyoosha maelezo akasema ukweli wote anaoujua kuhusiana na hii issue, kuanzia huyo msichana wa mimba mpaka kwenda kulala makaburini, basi ndugu yangu anaweza akamsamehe, japo ukweli utakuwa ni wa uchungu, lakini anaweza kumsamehe. Hata mimi mwenyewe naweza kumsamehe, lakini ili tu yeye mwenyewe akiri kwa mdomo wake kama haya ninayoongea yana ukweli ama nimekaa tu namtengenezea drama.
Basa.
Ni kweli anachokizungumza, alichokiongea mzee Jongo ni kweli pia. Alichokiongea mchumba wangu ni kweli. Sikuwa na gisi kwa sababu kipindi hicho ilikuwa sina namna ya kufanya, ila sikumpa dawa kwa sababu nina nia ya kumuua. Naomba unisamehe.
Mimi binafsi nimekusamehe, na pia na imani hata dada yangu kwa alipo atakusamehe tu. Lakini nyinyi vijana mna matatizo gani? Yaani mnaendekeza matamanio yenu kuliko hata kuangalia maisha yenu ya mbele. Hivi unafikiri kama dada yangu angekuwa hai wewe ungekuwa wapi sasa? Ambaye hujachangia hata shilingi 10 kumlea, na matokeo yake yule binti amefariki kwa ajili yako. Hivi unajua saizi wewe ungekuwa wapi? Kama mama yake angekuwa hai ungekuwa wapi wewe saizi? Ungefia jela kwa sababu ya kukurupuka na tamaa zenu. Lakini leo hii wewe una ulichokipata kikubwa cha hatari zaidi ya kutishwa tishwa tu, kupewa onyo basi. Hawa waliofariki wote ni mzigo wako wewe. Yaani hapa muuaji wa watu wawili ni wewe. Kwa sababu wewe ndio unasababisha Binti afe, maana umempa sumu. Wewe ndio uliosababisha mama yake ajiue. Kwanza kitu cha kwanza, yani unakosa hata senti ya kukupeleka wewe lodge au wapi uende ukalale juu ya kaburi. Hayo ni matamanio gani mpaka usijue pale chini kuna wafu? Tamaa za nini? Nini ambacho kilikuwa kinakushinda wewe kustahimili? Au wakati umeshaharibu, ushajua mtu mjamzito, kwa nini usifike kwenye familia yake ukatusikiliza? Kwa nini ukajibebea jukumu wewe mwenyewe ya kwenda kumpa mtoto wa mtu dawa? Eh? Kwa sababu sio wote ambao wanaweza wakasamehe kama mimi ninavyokusamehe, na wana haki ya kutoa hukumu yoyote kwa matendo ambayo wewe umeyatenda. Wewe unafikiri wao nani kila binadamu akifa unafikiri anakufaga na nafsi iko safi kwa yale aliyotendewa? Kuna watu wengine nafsi zao huwa hazikubali mpaka hakikishe yule aliyemharibia maisha yake anamtia adabu. Ndio hichi kinachokukuta wewe leo. Sasa hayo ambayo yametokea, usije ukarudia kumfanyia mtoto wa mtu mwingine. Jifunze kupitia haya.
Basam, unasikia unachoambiwa? Dada, mimi niseme tu, nashukuru. Asante. Umeweza kutusaidia. Amepona. Amepona kakaangu.